Mheshimiwa wetu Chief Whip, na Chief Whip wetu unaona atanipiga kiboko kwa sababu ni mdosi yangu, so wewe ndio utakaribisha mkubwa yako. Ningetaka kuchukua nafasi hii kumkaribisha our senator Mheshimiwa Susan Kihika akuje apeane her remarks, alafu amtuandikie gavana wetu. Karibu sana Mheshimiwa wetu Susan. Wapi makofi ya Mheshimiwa Susan Kihika? Asante sana Mheshimiwa.
Haya, haya, haya. God is good and all the time, and that is his nature. Hata wakati kama huu. The Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga, the Governor, the Women Rep Nakuru, Women Rep Nairobi, the area MP, Mheshimiwa Whip Junet Mohamed, all my colleagues, I hope I have not left anybody out, Presiding Bishop, and the other Bishop Wash Muiruri, I'm sorry, and then Bishop Wachira. Moiro, marĩtwa mau nĩ makuhanĩrĩria mũno. Thank you so much kwa hiyo, for being with us, for the sermon, and for everything, and all the clergy that is represented here today. Niseme kwanza pole sana, and the family, first of all, and the family, I'm so sorry, ya Mama Muchai, your children, brothers na sisters wa Mr. Muchai, na familia wote na marafiki na Elburgon na Molo wote kwa ujumla. God is good once again. Now, pia ni kwa huzuni sana na nimeleta pia pole zangu na the county at large as well. Na Mr. Muchai tumekuwa na yeye mara kadhaa. In fact nimekuwa kwa hii familia. Hawazimi, hawazimi, hawawezi zima, tuna zetu pia. Msijali, tulia. So tuseme pole sana sana sana. Na pia niwaelezee, nitaongea lakini nasikia Junet Mohamed atakuja nyuma yangu, lakini niko pia na message ya kuwasomea kutoka Deputy President William Ruto. Kwa hivyo tutawacha, nitamaliza kuongea, Junet ataongea alafu nitarudi tena. Hapo ni sawa? Thank you very much. So kwanza niseme kwa Mr. Muchai Kibira, hiyo ndio example ile kali sana ya hustler. Nĩ mwanyita hau? Tondu kaingĩ twĩragwo hustler nĩ kuga nĩ mũthĩni. Hustler ti kuga nĩ mũthĩni. Hustler nĩ kuga nĩ mũndũ wathire cukuru akĩingĩra technical training agĩtuĩka akĩendia hardware store. Akiuma hau agĩtuĩka manamba, na tiguo twerwo. Agĩcoka akiuma hau agĩcokanĩrĩria andũ akĩmarehe hamwe makĩhingũra sacco ĩyo ya Molo Line. Na tiguo? Ũguo athiĩte agĩkaga atĩa? So hustler ni kusema kwenda juu progressively, hiyo bottom up, kũthiĩ igũrũ ũguo. Ukanjia hamwe na walipoanzisha hiyo sacco line, hiyo Molo sacco line, akaweza kuemploy a lot of youths. Vijana wengi wakapata kazi na many investors pia wakaweza kuwa kufeed their families. So nataka tu muelewe when we talk about hustler, that is exactly. Na ndio maana nimeona hiyo, hata nimesoma hiyo story nikaona, my goodness, there is not a better example of a hustler hapa kaunti yetu and in Kenya than hiyo ya Mr. Muchai, from how he has progressed. Na pia niseme it is also a good example ya vile katika government ya Jubilee kulikuwa na hiyo vision ya technical institutes, the TVETs. Kwa sababu umeona sio lazima mtu aende university ili aweze ku come up with kuweza kuendesha biashara yake, kuemploy people, to have a successful business, to have a successful home, a successful community member na mambo kama hayo. So with that it is a great, great example. Pia kuna kitu kingine moja nimeona muhimu sana yenye inaoneshana kabisa Mr. Muchai ni mmoja wetu kabisa. Hiyo maneno ya harambee kwa kanisa. Can we give him claps for that tafadhali? Hiyo imeniguza sana. Nimeona alianzisha, alikuwa mmoja wa wale walijenga kanisa ya AIPCA. And I have also heard he has been very, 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 very supportive in contributing kwa harambee za kanisa Na za kwa community. So in my mind naona hakuna any other example of a Kenyan mwenye tunaweza sema has lived the life ya kusaidia wengine, amejiinua, ameinua familia, ameinua community, ameinua biashara, ameleta soberness katika matatu industry na pia amejenga kanisa. So may God bless him and may God also give him eternal rest. Pia niseme nishukuru pia the Right Honorable former Prime Minister. Niseme kuna kitu moja pia nataka kukushukuru. Nimeona pia umesema katika agenda za 2020, 2022 lazima tuongee maneno ya economy. So for that, can you clap for him? He has done very well and he has agreed we must talk about economy. Na ndio mnasikia tukisema hii maneno ya bottom up na waelezea pia akona yake hata kwa blueprint yake ya youth nimeona amerecognize boda boda as a very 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 important sector. Kwa hivyo naona maneno iko sawa. Si ndivyo? Let people compete kwa platform ya vision zao. Ama ni aje wa Kenya? Ni aje watu wa Elburgon, watu wa Molo, Nakuru County in general? Yani tumetoka ile that time ya kusema competition is based on tribe, is based on region, sijui umetoka wapi, wewe ni tribe gani. Hapana, tuletee your vision, tutaangalia zote and then we shall pick the best. And the best man will win. Si ni hivyo tu? Kwa hivyo pia wacha pia tuache kuuzia watu woga, my friends. Tutige kwenderia ki? Kai kurario ta kwina haro, ĩkũ haro? Kana kwina haro gũkũ? Kwina haro gũkũ Elburgon? Rĩu tondũ nĩ twaumire kũu tũtũraga tũgĩcokio na thutha tũkerwo thayũ thayũ, nĩ ma tũrenda thayũ and we stand for peace. And we shall not allow anybody to take us away from peace. But stop selling fear. You are talking like there is imminent war coming. Niĩ nĩ ndarigwo, ndiũ ndaikara hau ndathikĩrĩria ndarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ nĩkĩ kana nĩkĩ itoĩ? Twĩ hamwe? Twĩ hamwe? So we are peaceful people. All we want to do ni kuwa na an environment that will enable us kufanya biashara kama Wakenya. So we are not concerned ati sasa lazima huyu aingie ama huyu aingie ili tuweze kupata peace. Actually, when Uhuru and Ruto walikuja pamoja in 2013, wakaform Jubilee, walisema hata wacha it is better wa lose viti na wa lose hiyo election ya 2013, but kuwe na peace. And we have sustained and maintained that peace. Na we shall not step away from peace. Hapo ni sawa? Na kama kuna mtu atakuja kuchocheza, tunawaambia kwanza wapeleke mabibi zao na watoto wao wakapigane kabla wakuje kutuambia maneno ya kupigana. So we are peaceful. We are a peaceful sub-county, peaceful ward of Elburgon, of Molo, of Nakuru County, and of Kenya at large and in general. So tuendelee hivyo. So wacha nimalizie hapo for now. Niseme may the soul of Mr. Muchai rest in eternal peace. May the good Lord grant his family comfort and grace at this difficult time. Na awe pia na wao even going forward. Na nyinyi wote, may the good God bless you and be with you. Nitarudi tena kuwasomea message ya the Chief Hustler. Thank you very much.
Asante sana our Honorable Senator Susan Kihika kwa ujumbe wako.